Cha pili cha soga, na tunaongea vitu ambavyo tunafanya kila siku jamani, baadhi yetu, sijui wengine, lakini tunaongelea je, kununua nguo za mtumba au kuvaa nguo za mtumba, zile second hand nguo ambazo unajua maeneo Mwenge, sijui huko Karume, wapi Manzese, wapi, zile second hand clothes, yani nguo za mitumba ni kufulia. Unaona, watu wengi wanaona kwamba watu ambao labda anavaa nguo ya mtumba ambayo imeshavaliwa ambao nini, ni kwamba ni kufulia, kwa sababu nguo zile bei yake kidogo ni ndogo ukilinganisha na nguo ambazo unazikuta dukani. Labda wanaona kwamba mtu ukimkuta ananunua nguo za mtumba kidogo amefulia, yani hayuko vile nini. Akimkuta yani mdada kama mimi nanunua nguo ya mtumba, jamani, hata boke ananunua nguo ya mtumba inakuwaje? Ni kufulia au tu ni lifestyle tu, yani ni kawaida kununua nguo za mtumba, kuvaa nguo za mtumba.
Sio kufulia bwana, ni maamuzi tu ya mtu because kuna grade 1 ni nguo kali. Unaweza kupatana nguo ya mtumba ni kali kuliko hata nguo ya dukani.
Mimi navaa nguo za mtumba every day.
This pia it's mtumba pia.
Hii hapa ni ya mtumba.
Mimi ni sio mtu wa kuvaa nguo za mtumba honestly. Mimi mpaka shoga yangu ananishangaza, akaniletea zawadi ya nguo ya mtumba, baada ya siku mbili ananikuta anashindia. Sio kwamba nimeidharau, lakini kale ka utamaduni. Mimi utanipata hivi vitenge vyangu, mashati yangu nitanunua dukani, nitashona. Ni lifestyle ambayo nime tuseme naipenda, sijui. Mimi huwezi kunipata. Kwa mfano sisi Moshi kuna eneo ambalo ni maarufu linaitwa Memorial. Huwezi kunipata Memorial nimeenda kununua mtumba. Never ever. Labda nikanunue masweta sijui na nini. Lakini mimi sio mtu wa kwenda kutungua kishati cha mtumba, kisketi sijui Lakini sio kwamba eti najiona mimi nina pesa, ni ile tu mtu amejijengea maisha ya namna ipi au maisha ya namna gani. Leo unamwambia mwana akatafute kitopu cha mtumba atakipatia wapi?
Anapata, kwa nini asipate?
Kweli? Eh?
Unajua mimi what
Unajua kuna mtumba aina tofauti. Kwa mfano kama mimi navaa nguo za mtumba, lakini mitumba ya Dubai. Tuna nguo zetu mitumba ya Dubai inauzwa sehemu maalum. Kuna watu maalum wanauza mitumba ya Dubai. Unakuta gauni yako moja pambe, dashi lako moja matata limetulia, umenielewa, dira lako mina la ali, shakhsia la atuli. Ushanielewa, tunavaa mitumba. Lakini ikisema niende mitumba inayotoka katika nchi nyingine, nikienda sasa niende labda Ilala pale au niende Tandale Lumbesa kule Maguniani, nikatafute mtumba nguo wa kunishota, siwezi kupata. Ila nitapata sidiria. Siwezi kupata.
Unapata.
Mimi
Beba beba.
Mwanne subiri.
nazunguka sana, nimezunguka sana Tandale, Ilala kote.
Vitaiti, tight za mtumba, tight.
Nitapata sidiria, nitapata tight, lakini niseme gauni labda la kunitosha, siwezi kupata la kawaida.
Mwanne. Mimi ni natafuta nguo kwenye mitumba sana kwa sababu Bongo hakuna varieties ya nguo nyingi. Sawa? Wenzetu unajua kabisa nguo ya namna hii utaipata wapi, utaipata wapi, utaipata wapi, utaipata wapi. Kuna varieties maduka mengi, varieties ziko nyingi sana. Bongo hakuna. Huyu akishaanza kuleta style hii na huyu ataleta style hiyo hiyo.
Wote wanaleta hiyo hiyo.
Huyu akisha, so if wewe ni mtu ambaye, if you're a stylist, na ma stylist wote wa Bongo they will agree with me. If you're a stylist, unajua variety unaipata wapi kwenye second hand, kwa sababu nguo za second hand zinatoka huko nje. Kwa hiyo zikitoka nje maana kwamba kuna variety ya nguo nyingi. Mwanne, mimi ni expert wa nguo za mitumba. Sawa? Nguo zako naziona nyingi sana.
Maeneo gani labda maeneo nayotembelea mie sio?
Yaani kwanza wewe, sikiza kwambia, dada yangu mimi ni mpana kushinda wewe.
Mwenge au?
Sawa?
Akia Mungu.
Yes. Na uwaga naenda napata nguo zake na uwaga nachukua.
Basi utanitonya maeneo gani?
Sawa?
Labda pengine unaenda
Yes. Yaani kwa
Mwenyewe ni Kariakoo.
Kinondoni, mimi na zangu naenda zangu Kariakoo.
variety nyingi sana. Nikienda Mwenge pale, najua napata wapi nguo ya namna hii, najua napata wapi if nataka koti, najua napata wapi koti, nataka sweta, napata wapi sweta, nataka gauni, napata wapi magauni, napata tops, napata wapi high waist trouser, napata wapi pale pale Mwenge.
Sukara girl. Na size yangu naingia mwili mzima.
Najua. Unaingia magauni yapo.
Kifua chote kinaenea bila kubanabanwa, yani
Mimi naomba
Yapo.
sibanubanu.
Dela.
Huyu ampeleke
Dela. No, no, no.
mkapelekane.
Dela, tunaenda Mwenge all the time.
mtumba pasi kweli. Lakini sio kwamba mtu akavaa nguo.
Mwenge mimi na wewe tunaenda. No, no, no. Mimi na wewe Mwenge tunaendaga kununua nguo, si ndio?
Tunaenda, yeah, no problem, yeah.
Kuvaa nguo za mtumba ni kufulia.
Kuvaa nguo za mtumba sio kufulia.